Yo, it's me bin_Yusuf23. Unaweza kunipata hivyo kwenye mitandao yote ya kijamii, yani ukiingia Instagram, TikTok, Facebook kote unaweza kunipata kama bin_Yusuf23. Jambo la msingi ni kuni bless followers yako, yani follow ni kunifollow kwenye mitandao yote ya kijamii. Lakini pia jambo la msingi na la sekondari ambalo ndo la muhimu kabisa, usahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya TNC TZ, maana kusubscribe utaweza kujipatia trending zote zinazoendelea mitandaoni. Story ya mjini iliyokuwepo sasa hivi ni ya Lamasimba Dangote, Diamond Platnumz baada ya kumjibu shabiki kuongelea kuhusu masuala mazima ya Wanigeria wamekuwa wakisainiwa mara kwa mara na malebo mbalimbali ya muziki kutoka nje, lakini kwa upande wa wasanii wa Kitanzania wamekuwa wakiachwa na wengine wakisema labda lugha na mengine mengi. Sasa jibu la Diamond Platnumz kwa huyo shabiki ndilo lililowashangaza wengi baada ya kumjia juu na kumwambia kwamba lebo ya kimataifa kwako wewe ni zipi? Labda nimemaliza mkataba na Universal wa ambao ulikuwa una contain dola milioni 1, lakini pia nilikataa ofa kutoka Roc Nation wakaniofa dola 250,000 sawa na Tanzania shilingi milioni 675. Jamani, nawakumbusha kwamba Roc Nation ni lebo ambayo inamilikiwa na msanii kutoka pale nchini Marekani ambaye ni Jay-Z, ndo mmiliki halali wa Roc Nation. Sasa kwa upande fulani Diamond Platnumz ameweza kukataa ofa ya mmiliki au ofa ya msanii Jay-Z ya kuweza kumilikiwa kwake, yani amegoma kusaini katika lebo hiyo, lakini badala yake amesema kwamba Warner wakamuofa dola milioni 5 sawa na Tanzania shilingi bilioni 13.5 ndo akaamua kusaini kutokana na pesa kitita kuwa kikubwa kwa upande wake yeye, lakini ameweza kukataa ofa mbalimbali na ameweza kumaliza ofa ambayo ina contain kama dola milioni 1 na Universal, lakini pia akaamua kuachana nao na kuamua kuingia kwenye Warner Music Group na kusaini ambayo ni takriban Tanzania shilingi bilioni 13.5 thamani ya mkataba huo ambao waliweza kuingia au waliweza kusaini kwa upande huo. Hicho ndio kitu ambacho kilichowaona Diamond Platnumz mmoja kati ya wasanii ambao ni the best one kwenye masuala ya dili. Ikija kwenye swala la mezani, Diamond Platnumz inakuwa huwa hana masahara kabisa. Weka mpunga mrefu, weka mpunga mzuri ili aweze kufanikisha au aweze kuingia deals na wewe na sio kitu chengine. So kwa upande fulani unahisi kitu gani ambacho anatakiwa awafunze au anatakiwa awatrain wasanii wengine wa Kitanzania? Maana Tanzania tumekuwa tuna popular music stars wengi sana akiwemo Alikiba, Marioo, Harmonize na wasanii wengi waliokuwepo katika tasnia yetu au industry yetu ya muziki. Unadhani ni the best one, lakini tumekuwa tukiwa na rapper kama we remember Young Lunya pia yuko na Sony Music. Sasa sijajua shabiki alikuwa anamaanisha nini mpaka kuweza kufanya kitu kama hicho, lakini kwenye comment ukisoma kuna baadhi ya watu wanasema mwamba we ni content, that's why watu wanakutafutia sababu ili uweze kufunguka kitu kama hicho. Ulikuwa nami bin_Yusuf23. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya TNC TZ, maana kusubscribe utaweza kujipatia trending zote zinazoendelea mitandaoni kupitia hapa hapa ndani ya Trending Biz. See you until the next time.